Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama. Mheshimiwa Regina Ndege Kwarai ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia kwenye bajeti ya wizara yetu ya TAMISEMI. Lakini niungane na wazungumzaji waliokuwa wamepita kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, manaibu waziri pamoja na watendaji wote wa TAMISEMI kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya. Lakini kubwa kuliko yote nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya. Watanzania wanajua, Afrika inafahamu na dunia vile vile inajua kazi anayoifanya. Kwa namna ya kipekee nimpongeze mkuu wangu wa mkoa Alhaji Abubakar Kunenge. Baba huyu ni mchapakazi, anasimamia vizuri shughuli za kimaendeleo katika mkoa wetu na sisi tunafarijika sana na uwepo wake katika mkoa wetu wa Pwani. Mheshimiwa Spika, kabla sijaichangia bajeti hii, nilikuwa naomba nikumbushe mambo mawili matatu ambayo yapo katika jimbo letu la Kibiti. Jambo la kwanza, nilikuwa naomba tu nikumbushe ahadi ambazo zimetolewa na wizara hii katika miaka miwili iliyokuwa imepita. Jambo la kwanza, tuna ahadi ya ujenzi wa barabara katika kiwango cha lami kutoka pale Kibiti mjini kwenda katika jengo letu la halmashauri. Wizara hii ilitoa ahadi, mpaka hivi sasa bado haijatekelezwa. Lakini la pili, vile vile tuna ahadi ya Mheshimiwa Waziri wa wizara hii katika swala zima la ujenzi wa kituo cha afya. Tuna fedha ambazo tulikuwa tumeziomba na zilizokuwa zimeahidiwa shilingi milioni 200 katika kituo chetu cha afya cha pale Bungu ili tuweze kukamilisha baadhi ya majengo. Fedha hizo hazijatoka na sisi tunazihitaji, na mimi Mheshimiwa Waziri na kujua upendo ulionao, najua tu kwamba hizi fedha unaenda kuzitoa ili sasa tuweze kuona jinsi gani wananchi wa Bungu katika jimbo la Kibiti wanaenda kunufaika na uwepo wako katika wizara hii. Lakini lingine vile vile ni ujenzi wa kituo cha afya pale katika kata ya Salale katika eneo la Nyamisati. Mheshimiwa Waziri, niseme tu kwamba eneo lile lina watu wengi sana. Tunahudumia vile vile wilaya ya Mafia. Niseme tu kuna zahanati iliyopo pale, lakini zahanati ile imeemewa. Tuna shule iko pale ya sekondari, shule ya Wama, wananchi wako wengi, ndugu zetu kutoka Mafia wanategemea pale. Chonde chonde, tunaomba sana tuweze kukamilishiwa ili tuweze kujenga katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, wiki mbili zilizopita tulikuwa na azimio hapa la kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na moja katika nukta ambayo tulikuwa tumezungumza ni swala zima la kudumisha demokrasia. Lakini mimi niseme tu tuende mbali zaidi. Pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Rais vile vile tunapaswa tumpongeze jinsi alivyoweza kudumisha swala zima la uzalendo katika nafsi za Watanzania. Niaseme haya kwa sababu nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wangu wa kamati ya Laki, Mheshimiwa Halima James Mdee, kwa uzalendo wake mkubwa anaoonyesha. Nimeweza kufanya naye kazi katika kipindi kifupi, lakini huko tulikuwa tunapita katika ziara zetu, unaona jinsi gani alivyokuwa anaweza kuwatetea Watanzania, fedha za serikali zilivyokuwa zinapotea, na yeye jinsi alivyokuwa anatoa mapovu katika kuweza kuzisemea. Katika hili mimi sina shaka Mheshimiwa Halima James Mdee uzalendo wake hauna kiwango, ni lazima uweze kuigwa na wabunge wengine wote waliopo humu ndani. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nichangie bajeti hii katika nukta zifuatazo. La kwanza, nilikuwa naomba nichangie katika swala zima la 10%. Serikali imekuja na maelezo mazuri sana la kuweza kusisitiza swala zima la 10% kwamba sasa hivi limesitishwa kwa muda, lakini hivyo haitoshi. Ningependa sana Mheshimiwa Waziri, wakati unakuja kuhitimisha hapa, utueleze zile fedha zilizokuwa zimepotea kule chini kwenye halmashauri, serikali mna mpango gani wa kuweza kuzirudisha fedha hizo? Hili ni jambo la msingi sana kwa sababu fedha nyingi zimepotea na wale wanaoitwa maafisa masuhuli they are not accountable katika swala hili. Lakini jambo lingine la msingi ambalo vile vile Mheshimiwa Waziri nilikuwa naomba nilisisitize ni kuhusiana na swala zima la uhamisho wa watumishi. Pamekuwa na desturi mbaya sana katika Wizara ya TAMISEMI. Mtumishi anakuwa anafanya maovu katika taasisi moja au katika halmashauri moja, lakini kinachokuwa kinatokea anakwenda kuhamishwa kwenda katika halmashauri nyingine. Hichi kitu hakikubaliki. Mamlaka ya nidhamu lazima ichukue nafasi yake ili sasa kuweza kuhakikisha watumishi wote ambao wanakuwa wanafanya madhambi katika halmashauri sio tu kwamba wanahamishwa kwenda katika eneo lingine, lakini vile vile wanakwenda kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Na Mheshimiwa Spika, jambo lingine la mwisho na la msingi sana nilikuwa nataka nilisisitize ni kuhusiana na swala zima la mambo ya ajira. Zimetangazwa ajira hapa, na mimi niseme tu katika jimbo langu la Kibiti tuna shida kubwa sana katika swala zima la mambo ya walimu. Mimi na walimu wanaojitolea hivi sasa takriban 100 na katika eneo la sekondari na walimu wasiopungua 60, katika eneo la msingi na walimu wanaojitolea wasiopungua 81, lakini katika sekta ya afya kuna watumishi wasiopungua 45. Mheshimiwa Spika, mimi niseme kupanga ni kuchagua.
Kuna baadhi ya watumishi ambao wanakuwa wanaomba ajira hizi, kinachokuwa kinafanyika wanatumia katika wilaya hizi ambazo ziko pembezoni kama madaraja. Wakishafika kule, kinachofuata wanasema kwamba mazingira bwana, hali ya hewa sio nzuri, mwingine anaogopa sijui leo nimelala, kesho nimeamka niko nje, mwingine anaogopa sijui fedha zangu zimeibiwa katika mazingira ya kutatanisha. Hii kitu haikubaliki. Mheshimiwa Waziri, ni lazima sasa kama serikali muje na mkakati halisia, walimu hao wanaojitolea waweze kupewa kipaumbele ili sasa tuweze kuona ni jinsi gani kwa namna moja ama nyingine wanakwenda kutusaidia katika maeneo yetu. Kuna vijana wengi sana ambao wanajua mazingira haya, lakini leo vijana hawa kimbilio lao kubwa sana ni kwa wabunge, na wabunge wengi wamesimama humu ndani walikuwa wanalisisitiza jambo hili. Ni lazima sasa ifike wakati serikali muje kuwa na maamuzi yaliyokuwa halisia. Haiwezekani watu wanajitolea, lakini serikali mnakwenda kutoa ajira kwa watu wengine. Sawa, wote ni Watanzania, lakini hao wanaojitolea nao wanazo sifa, na ndio maana wanafunzi wanapasi. Sasa kama hivyo ndivyo, lazima sasa muweze kuhakikisha mnakuja na jambo halisia la kuweza kuwaajiri vijana hawa ili waweze kupata ajira. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama.